Ni namna ambavyo wanavyocheza wenzetu.
Watani wenu.
Yes, mpaka dakika ile nilikuwa sijaona shot on target. Penalty ilitokea kwenye goli. Nadhani ilikuwa dakika 68, 69, 70. Timu inayocheza nyumbani kwenye uwanja mzuri kama wa Taifa, kwa maana ya Mkapa, ambao hauna mvua kama walivyosemea Manungu, wala hauna tope, unacheza 70 minutes without a shot on target. Alafu unazungumzia ubingwa, unataka kuchukua ubingwa upi? Shot on target nazungumzia. And not shot off target. Sio tu on target, off target, never. Dakika 70. Yaani unacheza mechi unakwenda kushindania ubingwa ambao Young Africans tuko juu kwa point 10, huna shot on target.
Sasa wewe Haji,
Kwa mimi sizungumzii hiyo penalty ya kichupli ambayo inawezekana maamuzi ya binadamu, inawezekana refa mwenyewe kaja na mipango yake, Allahu aalam bimuradi.
lakini video zinaonekana kabisa kwamba mchezaji mpira ulianza kumgusa mkononi akautoa.
Wewe uliona? Maana ile video mimi nimerudia mara milioni. Mkono gani ulogusa pale? Mkono gani Talib ulogusa? Hakuna cha mkono, hakuna chochote.
Kwa mpira umepita wima ule.
Umepita wima, ili maamuzi tu, maskini ya Mungu, binadamu. Na mimi niseme kwamba jana nimeangalia vizuri, mimi naangalia mechi hizi. Nimeangalia vizuri ile mpira, nikasema mwaka huu sisi Young Africans tusipochukua ubingwa basi lazima tutafute mganga atuague, maana itakuwa sio bure.
Unasema?
Wale wapinzani wetu ndio wale wale ndio washindana sio ubingwa, itakuwa haiwezekani.
Jeff, unatuambiaje bwana penalty ya jana ile? Haji anasema kwamba kuna uchupli umefanyika pale.
No, unajua mwamuzi hana privilege ambayo wanayo watu wengine ya kuangalia replay ambazo zinaonyeshwa kwenye TV hizi. Umeelewa? Ile ni situation kwenye mpira ambayo mwamuzi asingetoa angeweza kueleweka, na in my opinion pia anaeleweka kwa nini alitoa, kwa sababu ile contact ya mpira na mkono ilikuwepo, na ambacho yeye kilimconvince kwamba ni handball, kulikuwa kuna incidence ya yule jamaa kuutoa mkono wake kwenye mpira. Sasa referee kwa tafsiri yake angeweza pia kuitumia hiyo kwamba bwana, mimi nimemuona huyu ana attempt kuutoa mkono kwenye mpira, kwa hiyo hii sio handball. Ndio anasema ni moja kati ya yale maamuzi ambayo wazungu wanasema borderline.
Sawa. Sasa au sasa tumsikize Matola yeye anasemaje.
Angeweza kusema ndio.
Alafu tutarudi sasa. Maana tunamaliza kwanza shughuli ya jana kabla ya kuifuata shughuli ya kesho.
Naam, ni maneno ya msemaji wa Dar es Salaam Young Africa Haji Sunday Manara ambaye akizungumzia mchezo wa jana kati ya Simba na Tanzania Prisons, ambapo pia Tanzania Prisons waliweza kufungwa bao 1-0, goli hilo likifungwa na Meddie Kagere kwa mkwaju wa penalty, ambayo penalty pia hiyo imelalamikiwa vikali na wadau wa mpira na watu wengine hapa nchini Tanzania wakisema kwamba haikuwa penalty halali wala hakuna mchezaji wa Simba wala mchezaji wa Tanzania Prisons ambaye aliweza kuunawa mpira, lakini refari aliona kwamba mchezaji huyo aliweza kuunawa mpira, basi moja kwa moja aliweza kufunika kifusi. Kwa hiyo Haji Manara amemsikia akizungumza kwamba pia pamoja na hayo, Simba ikicheza nyumbani imeshindwa kupiga shuti on target hata moja, shuti on target hata moja, kwa maana kwamba imeshindwa kupata magoli mengi kwanza. Kwa hiyo maneno tu kama unavyojua ni vijembe na mambo mengine ambayo kama unavyoelewa kwamba ni mpira, na Haji Manara ni mtu mmoja ambaye amekuwa akisema sema hata wakati yuko upande wa pili, kwa maana kwamba akiwa upande wa Simba alikuwa anasema hivyo hivyo, akisema Yanga, kwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mpaka sasa Simba wao watakuwa wana pointi 28 baada ya kushinda mchezo wa jana, na sasa Dar es Salaam Afrika wao wana pointi 35 wakiwa wamecheza mechi 13, huku Simba wao wakicheza mechi 14. Kwa hivyo kuna mchezo mmoja huko juu Simba amecheza. Kwa hiyo Yanga akicheza mchezo huo akipata, ambapo yeye anacheza na Mbeya Kwanza, mchezo huo ambao anacheza jijini Dar es Salaam kesho majira saa 1. Kwa akishinda atakuwa na pointi 38, bado pointi 10 ziko pale pale za Yanga kumpita Simba. Kwa hiyo mpaka sasa bado Dar es Salaam Afrika anaongoza ligi na anaongoza tu kwa pointi 10.
Cheza